Tuna Yanga wengi, tumeshtuka. Mangungu basi. Sio wazuri. Tuache. Ushapa ubingwa mara nne inatosha. Unaelewa? Leo hiyo ripoti unaipataje? Kila mpango ambao Simba tunapanga kwa ajili ya Yanga haufanikiwi. Jiulizeni, maana yake kuna watu wako kwenye bodi kazi yao kutoboa mtumbwi. Tumesema imetosha. Hii klabu sio klabu ya Mangungu, sio klabu ya wajumbe wa bodi na sio klabu ya mtu. Ni klabu ya wanachama ambao ina interest kubwa na wananchi wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu leo hii Mangungu wanatukataa sisi na kutuambia sisi sio wanachama, sisi sio mashabiki. Maana yake nini? Atupe hiyo certificate ya ithibati ambayo inamuonyesha yeye ni mmiliki wa klabu ya Simba. Hii klabu ya Simba hamiliki yeye, kama anamiliki Mangungu atuonyeshe hicho cheti cha kumiliki klabu hii. Kwa hiyo anajifanya kwamba kila anayekosoa uongozi sio mtu wa Simba. Sisi tumependa Simba kabla yake. Kwa hiyo tunamwambia kwamba tunashukuru Mohamed Dewji Mo kwa maamuzi makubwa anayofanya. Kwanza usajili unafanya chini ya yeye. Wana Simba watulie. Usajili ni mkubwa sana Mohamed Dewji Mo anafanya. Na kwa taarifa ambayo mimi nao ameweka zaidi ya bilioni 12 kwenye usajili. Zaidi ya bilioni 12. Unaona mchezaji kama Jonathan Sowah tayari tumesaini Simba. Sasa hivi tunafukuzia saini ya Faisal, bilioni 2 zimewekwa kwa ajili ya Faisal. Mchezaji kama Alassane Kante ametua Simba. Hamdi Dawi katua Simba. Hizo ni pesa za Mohamed Dewji. Sasa hivi Mangungu na wajumbe wake wa bodi Bernard unaambiwa wamenuna karibia wote, wanataka kupigana. Kwa sababu ndio wakati wako kupiga hela huu. Tunajua. Ndio wakati wako kupiga hela. Sasa hicho kivuli cha kupiga hela mwaka huu kimeisha. Kazi yao kununua viwanja na magari makali. Kila uchaguzi wao kubadilisha magari. Yaani kila usajili kazi yao kubadilisha magari, majumba makali. Sasa Mohamed Dewji Mo ameshtuka. Ni kwa sababu ya kelele zetu hizi. Wana Simba mtunge mkono uongozi huu uliopo madarakani, sisi hautufai kabisa. Na sisi kama wanachama tutako mbele hapa, kila mmoja atazungumza peke yake, atazungumza namna gani ambavyo tumeadhimia nini cha kufanya. Na mwisho wa siku tutatoa summary way forward baada hapa. Ya kwanza ilikuwa ni kumpa siku 7 ajiuzuru kwa hiari, imeshindikana. Yeye na uongozi wake, maana yake amekaidi, ametuona sisi hatufai. Yaani hao si mafara tu. Ndio maana yake ni hao ni mabwege tu. Unaelewa? Sisi mabwege na tusi mapimbi sisi. Basi sisi mapimbi tutaona. Tunataka akae pembeni yeye na bodi yake kwa sababu hawezi kuiongoza Simba. Kwa hiyo wana Simba watulie. Klabu ya Simba inakwenda kufanyia reform kubwa pamoja na reform ya katiba hii. Hii katiba pamoja na kwamba ndio ambao wanaitumia, lakini bado ina mapungufu mengi ambayo sisi kama wanachama yanatufunga mkono. Tumeona wakati tunapata viongozi wakubwa wengine wapya tofauti na hao waliopo, ambao kazi yao kubwa hao waliopo wapo kwa ajili ya matumbo yao, sio kwa ajili ya klabu ya Simba. Tutaweza kufanya reform katiba hii na kila mwanachama wa klabu ya Simba nchi hii atapata fursa sawa nchi nzima ya kuwasilisha mawazo yake na maoni yake. Nini kiongezeke kwa katiba hii, nini kipungue kwa maslahi mapana ya klabu yetu ya Simba, na sio maslahi mapana ya watu wachache ambao wako madarakani, ambao kazi yao ni kuhujumu klabu yetu. Kuna viongozi wengi wako pale kazi yao kutuhujumu. Hivi mnaamini kwamba kila Simba akifungwa kuna viongozi wanapata message za miamala? Tunajua Simba tumefungwa na Yanga bao 2, message zimeingia. Tumekosa ubingwa wa shirikisho barani Afrika, message zimeingia. Wapo madalali hao, fukuza madalali. Sio wakati wa kuchekana na madalali sisi. Wakae pembeni tuachie timu. Mimi kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Mnanda amenipa jina Kausha Damu. Simba sisi tuna kausha damu wengi pale kuna uongozi. Wengi wapo pale. Wanatakiwa wakae pembeni. Kwa hiyo hii klabu sio ya mtu. Na tumwambie Mangungu, labda haelewi. Tumwambie Mangungu. Tutaenda kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wewe hii klabu umesema ni ya kwako. Kwa sababu gani? Kila tukitaka kuisemea hii klabu unasema tunataka kuchafua hali ya hewa. Kwani umeambiwa ni rais? Wewe ni mwenyekiti tu wa klabu, sio rais. Kwa Mama Samia tusaidie kutuondolea huyu bwana. Sisi tumemchoka. Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, tunakuomba utuondolee, utusaidie kutolea huyu Mangungu. Ni kikwazo. Maisha yetu saizi yana stress kubwa kwa sababu ya huyu mtu. Hatumtaki. Akafanya shughuli zingine za kufanya. Hebu jiulize, mwenyekiti ambaye hana mahusiano mazuri na wachezaji. Unaona anavyojibiwa vile message ya Mangungu? Hata wachezaji wanajibu. Kuna mchezaji mmoja alimuomba mwenyekiti kumuona. Akamwambia sina muda huu wa kuonana wewe. Hivi wewe mchezaji anakuomba wewe kiongozi wake mkubwa akuone ili aweze kuwasilisha matatizo yake kwake, uweze kuyatatua personally. Wewe kama kiongozi unamjibu eti sina muda wa kuonana na wewe.
Hutufai, maana yake hujia kuongoza klabu, umekuja na malengo yako. Tunajua kuna watu wamekutuma uje uipe ubingwa, utoe ubingwa kwa upande huo miaka 10. Imefika minne inatosha, waambie kazi hii kubwa. Kia Dr. Mo wenzio wameshtuka mapema. Unaelewa? Kuna watu wametumwa hapo Simba kuja kufanikisha ndoto za watu wengine. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi hatumvunjie heshima, ila tulimuomba akasema, tulimuomba ajiuzuru kwa hiari akakaidi. Fedhi tu tutaiazimia hapa na wenzangu. Baada ya kuzungumza haya, nimpishe mwenyekiti wa tawi la Chui Mzee Malinyi naye aweze kuzungumza na nyie kile ambacho amekuja nacho, lakini sisi haturudi nyuma mpaka pale mwenyekiti Mangungu amekaa pembeni.